So, let me continue where I stopped. Nilikuwa nataka kuambia hivi. Unaona president ile Kenya anaweza kufanyia tu ya maana sana. The most important thing he can do for you sio kuja kukupea chakula kwa meza. Hiyo acha kujidanganya. Policies. Eh? When you do have good policies and they should be implemented correctly, ikupatie jinsi ya kufanya kazi such a way that good environment, wacha niseme hivyo kwa Kiswahili, good environment ni kufanya kazi kwa njia inayofaa, wacha niseme hivyo, eh? Such a way that ukienda maybe kununua kitu kama gari imported one, hakuna taxes mingi, eh? Ukiimport gari ikuje kama iko na low taxes. Let me give you example of Mwai Kibaki. Today we are celebrating Mwai Kibaki because za barabara zenye zilitengenezwa. Kuna kitu kimoja Mwai Kibaki alifanyanga yenye watu wajuangi ni nini? Eh? Mwai Kibaki alireduce cost za imports free. Na hiyo ndo maana mnaonanga pikipiki nowadays zimejaa kwa barabara. Hizo pikipiki zilikuja kusolve shida ya ajira at that time. Na mpaka leo hizi zina solve hiyo shida ya ajira mpaka at this time. Why am I saying this one? Ukiangalia, ukireduce ununue pikipiki kutoka India ukileta Kenya, let's say maybe umenunua na 1 million. Hizo ni pikipiki zenye ziko hapo ndani kwa hiyo container. Let's give it 1 million. So the moment unakuja kunipandishia, kuna ile transport fee ya meli. Yeah? Kumbuka nimenunua 1 million, nimeongezewa hiyo transport fee ya meli. Let's maybe wacha tuipatie kitu kama 300,000, so inakuja 1.3. Unaona? Then nikifika kwa port unigonge tax. Eh? Usinigonge tax mingi sana, unigonge tax ya mita 1. Unadhani nimepata sare nini? Pikipiki ndauza pesa ngapi? Mimi pia nitakugonga mwenye anafanya nini? Mwenye anauza. Eh? Mwenye ananunua. Mimi nitakugonga mwenye ananunua. My point is, in Kenya, the only thing president is supposed to do, ndo ili wewe na mimi tuweze kusaidika, ni kureduce tax. The moment tax zinakuanga juu, ndo the moment unafanya nini? Unaumia. Let me give you example ya saizi we do have a problem in Iran. And let me be honest with you guys. Iran vita yake haiishi leo wala kesho. Hiyo ni kitu mzee jidanganya. Haishi leo wala kesho. Because wale kuna demand yenye wanataka na pia kuna demand wanataka. So wacha tutoke huko. Siko haja na huko sana kama hii ya Kenya. Sasa oil yenye inatoka Iran ikikuja Kenya inakuja ikiwa cheap. Kwa hizo Gulf countries inakuja ikiwa cheap. Shida ni ikifika hapa port. Naona ikifika hapa port yetu hii ya Kenya hii, shida inaanzia hapo. Shida inaanzia hapo. Shida times 3, hata si times 2, kwa sababu times 2 unaweza vumilia, times 3 huwezi vumilia. Kwa sababu the moment imepandishwa, chakula ndio hiyo, eh? Transport yenyewe ndio inapandishwa, eh? Each and everything goes according to the chain. Vile zinafanya nini? Zikipanda zikienda juu. The moment imegongewa tax wapi? Tax pale kwa port. So kitu kama hiyo inafaa regulators na ama MPs, they create a draft policy. Inapelekwa kwa bunge, inapitishwa. President anasign, anasema hii mafuta, hizi tax zote mingi tufanye nini? Tuondoe. The moment anafanya tu hiyo, trust me, maisha inafanya nini? Inakuja chini. Lakini kumbuka, yeah? Atakuja kuambia, oh, it is impossible. Everything is possible. Because I do remember Mwai Kibaki alituletea free education. At that time aliambia ministry wake wa education, mimi nimekuambia go and find money outside. Tukuje tu fund nini? Free Primary education at that time. Eh? Na ilifanyika ama haikufanyika? Ilifanyika. So some other things ni kujiwekelea hati hatuwezi, ilhali tunaweza. Eh? Ilhali tunaweza. So for those who are in one term kama mimi, wenye tuliachwa kwa one term. Yeah? Usidanganywe na mtu ati yo baba alisema twende two term. Hakuna. Hakuna. Na baba saizi hayuko. Sisi wenye tulibaki tulifunzwa na baba. Eh? Sisi tumelelewa na maandamano. Eh? Sisi wenye tunajua this is wrong, this is right. Hii si kama ile wakati ulikuwa unasema hukuenda shule. At least hata kama hukuenda shule, you know how to write your name. Yeah? So point yangu ni kitu kimoja, Kenyans, wale maGen Z mnanisikiza, please. Please, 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 please. Eh? Usikubali kutumiwa vibaya and peace off.